Huwa na amani. Na huu ni ufunuo ambao Mungu amenipa. Naomba uchukue kitu fulani kitakusaidia. Hasa Faraja, chukua hili somo. Naweza nisifafanue, lakini hata kama nitasema kwa kifupi. Sina maana ya Faraja, ile na maana ya kwamba kila uliyekuja kwenye ibada. Familia yoyote ili ifanikiwe inahitaji mtu atakayesimama kama nguzo. Somo inasema hivi, familia yoyote ili ifanikiwe inahitaji mtu atakayesimama kama nguzo. Kichwa cha somo kinasema familia yoyote ili ifanikiwe inahitaji mtu atakayesimama kama nguzo kwa niaba ya familia.
Nitakupiga wewe, kaa chini.
Hakuna kitu chochote kinachoweza kusimama bila nguzo. Utakapoona kitu kiko juu, kuna nguzo imekishikilia. Utakapoona kitu kimeinuka juu, kuna nguzo imekishikilia. Ukiona jengo kama hili lina nguzo. Ukiona jengo la ghorofa zaidi lina nguzo imara. Familia yoyote yenye uimara ina msingi unaoitwa nguzo, na sio nguzo ina mtu aitwaye nguzo. Kwa hiyo kama wewe ni kijana ambaye umeanza familia, kwa mfano kama Faraja umeanza familia mwaka jana, Samsoni umeanza familia mwaka jana, anza kutengeneza kitu kinachoitwa nguzo, na zile nguzo mtakazotengeneza zitakuja kutathmini kwenda kwenye range ya ghorofa kubwa. Familia yoyote iliyofanikiwa, iliyostawi, inayotafuta maongezeko, inayotafuta neema, inayotafuta kibali, inayotafuta uchumi, inayotafuta afya, inahitaji mtu ambaye atasimama kama nguzo. Familia ikikosa nguzo, ikikosa huyo mtu anayeitwa nguzo, ambaye huyo nguzo Mungu atapitishia baraka, ambaye huyo nguzo Mungu kuna vitu atazungumza naye, naye atatoa direction ya familia. Akikosekana, kila mmoja atafanya cha kwake. Akikosekana, ushirikina upo. Akikosekana, uganga upo. Akikosekana, miungu itakuwepo hata 100. Lakini akiwepo mtu kama nguzo, atakuwa ni sehemu ya kusababisha familia ipate rehema za Bwana, familia iwe na direction fulani. Kwa hiyo kama wewe unataka Mungu asimame kama nguzo, nakufundisha vitu vikuu 7. Kama wewe unataka kusimama kama nguzo, hakikisha una qualify kwenye haya mambo makuu 7. Kama unataka Mungu ainue mtu, hata sio wewe, omba Mungu ainue mtu kwenye haya maeneo 7. Jambo la kwanza, kwanza nizungumze, naomba nizungumze mambo ufafanuzi kidogo. Unapozungumza mtu nguzo, ni mtu anayesimama kwa niaba ya wengine ili kushikilia familia kwenye mambo ya kiroho. Unapozungumza mtu nguzo, ni mtu anayesimama kwa niaba ya familia kwenye mambo ya kiroho. Ukienda kwenye ulimwengu wa giza, kuna mkuu wa familia kwenye mambo ya kiroho, na yule ndiye anayeingia kwenye mizimu ya ukoo. Sio kila mmoja anaingia, amesimama kama nguzo kule. Kwa hiyo hata huku kwenye ulimwengu wa Mungu aliye hai, familia inahitaji huyo mtu asimame kama nguzo kwenye jambo la kiroho ili jambo la Mungu lipite. Ina maana familia ikikosa huyu mtu, uwe na uhakika hii familia ni familia ambayo imepotea, haina mwelekeo, haina inapoelekea. Sisi ni shuhuda. Kuna familia leo unakuta wanakavulana haka kenyewe kanakunywa pombe mpaka kanalala. Wasichana wenyewe hawana hata ndoa, maisha yao yameharibika. Unasema hii familia Mungu tu awarehemu. Hakuna hata mtu ambaye anaweza kusimama, maana yake imekosa familia mtu anaitwa nguzo. Kuna wakati fulani nakumbuka hapo miaka ya nyuma, mwaka 2018, Tulipita kwenye miungo mkali sana wa kifamilia. Na wakati huo familia haina hata mtu wa kuomba, na mimi nimepita changamoto na siombi sana. Nakumbuka akawepo brother yangu mmoja akasema, mbona familia inapita mambo kama haya? Akasema ngoja niende kuuliza. Akatoka kule nyumbani akasafiri mwendo mrefu wa siku kama 3, anamtafuta mganga kwenda kuuliza nini kinachoipata familia. Huyo ni mtu ambaye ni nguzo upande wa kule. Yaani mpaka leo unakuta kama brother, yaani unakuta wewe ndio nguzo sasa Monica. Ina maana ukipigwa hakuna mtu wa kwenda kuuliza kulikoni, kwa nini amepigwa? Hamna. Upande wa Mungu aliye hai au upande wa shetani. Sasa unapokuta kuna mtu umepigwa, kuna brother yako anashughulika, kuna mtu anashughulika, kwa nini amepata hiyo kesi? Kwa nini iko hivi? Kwa nini ameenda hivi? Kwa nini amepoteza kazi? Ana ule uchungu, lakini hana Mungu aliye hai. Maana yake tafsiri yake ni kwamba yule ni kuhani wa giza, anaenda kuuliza gizani, nini kinachoendelea? Mizimu tumeikosea nini? Lazima awepo mtu kama yule ili familia ionekane imesimama upande wa Mungu aliye hai au upande wa shetani. Ina maana kama haiko kwa Mungu wala kwa shetani, hiyo ngoma ni vuguvugu. Mungu anasema hiyo nitaitapika, na shetani anawakataa. Ana mpango na nyie. Mimi ninazo shuhuda za familia nyingi ambazo ni kibao. Hakuna mtu ambaye amesimama kwenye upande wa giza. Kila mmoja anataka achomoke mwenyewe. Lakini kuna mtu ambaye anasikia anasema na uchungu, kwa nini dada yangu ndoa inasumbua? Kwa nini inasumbua? Kila siku nasikia ugomvi. Ngoja nikaulize kwa mganga. Ngoja niende. Ana uchungu, anataka kusimama kama nguzo, ila yeye hajaelewa kwamba yuko upande upi. Sasa upande wa Mungu aliye hai, unaweza ukawa umeokoka na umekaa hapa. Ukisikia brother yako anakunywa pombe, unasema ha, nishajua tu. Bora mimi niliokoka. Unacheka tu kuona ndugu yako yuko kwenye dhambi. Hauna hata kama maumivu. Ukisikia ndugu yako mwingine amefumania, unasema nilisema. Hauna hata uchungu. Ukisikia dada yako kazaa mtoto wa 4 naye mume mwingine, unasema sawa, nilijua tu yule si malaya tu. Hauna uchungu. Ijapo umeokoka. Lakini kuna mtu ambaye akisikia kwamba mtu fulani amepatwa na changamoto, yeye ashughuliki tu na mambo ya fedha, anashughuliki mambo yake hata mpaka shamba yamando sabatarabota. Mungu mvushe, Mungu mvushe. Anaweza asiseme, anaweza asiongee, lakini kwa sababu ni mtu kama nguzo, ana uchungu wa kuomba. Nimewaona watu ambao anaweza kama ameokoka au hajaokoka na mwanao anapitia changamoto, anasema mwache apotee, aishanichosha, nimeonya sana. Wewe sio nguzo. Familia tunahitaji mtu nguzo ili tuweze kuendelea. Haleluya. Tunapozungumza kuwa na vipindi vya kifamilia, tunazungumza agenda za muhimu kama hizi. Unaweza ukawa unajifunza masomo mengi ya ndoa, ukaijua ndoa na ndoa ikakushinda kwa sababu familia yenu ni kama inaelea. Yaani bua liko baharini. Ili mtumbwi utulie, ili meli itulie juu ya bahari isiweze kucheza, ikifika mahali inapiga nanga. Nanga ile ni nguzo. Mtu nguzo. Mtu nguzo. Naomba nitaje kwa kifupi sifa za mtu ambaye ni nguzo ya familia. Hizi nataja tu kwa kifupi. Kwanza, ili mtu uwe nguzo kwenye Mungu aliye hai, awe ni mtu aliyeokoka. Hizi nitataja tu, ila fundisho langu liko mbele. Awe ni mtu aliyeokoka. Mbili, awe mcha Mungu. Tatu, mtu mwenye huruma. Yaani hizi sifa ukijikuta hauna, nakupa pole. Huwezi kwenda kuipiga madhabahu ya Baali kama alivyoipiga Gideon, ambaye alitaka kusimama kama nguzo, yuko anapepeta ngano. Mungu akamuona wakati hujaokoka ni mtenda dhambi, utapigwa asubuhi. Unakumbuka kilichopata Gideon? Gideon alipoipiga madhabahu ya Baali kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, tusome kwa muda wako. Watu wote wakakusanyika wakasema, mlete Samsoni, mlete, mlete Gideon, tutamuonyesha kwa nini ameipiga madhabahu ya Baali. Unataka kwenda kuipiga madhabahu ya Baali? Kuna dada yangu kipindi fulani akawa anajidai, ngoja niende, Mungu amenipa maelekezo. Niende kuombea familia, alichokipata. Hebu sema alichokipata.
Alichokipata.
Hata sawa. Alimanusura. Nini? Alienda kuigonga nguzo ya madhabahu ya familia.
Yule brother nilikuwa nakwambia alipokwenda kule kwa yule mganga kuna kitu alipewa. Alipopewa akaja akakiweka pale kwenye familia, akaenda kukigusa, alipokutana nacho. Sasa mwezi wa 7 nilipoenda, Mungu akanipa maelekezo. Akasema hakuna kula wala kunywa siku 3. Na siku ya 3 taamka majira ya saa 8 nitaenda kuipiga ile nguzo. Na sikuipiga tu, nikaipiga na nikaitolea na sadaka. Kwani kuna mtu alishaniuliza hivi, yule ule mzimu tulikuwa tumeweka pale juu ya nyumba ulikuwa tuna hajaniuliza na wala sijaumwa na hakuna kunigusa. Ukishajua lazima uwe kwanza umeokoka. Na kwa nini niliipiga? Niliipiga kwa sababu nina huruma, watu wafunguliwe, watu waokoke, watu wamjue Mungu. Mtu mwingine anaona ni kawaida, awe mcha Mungu. Nimesema cha kwanza umeokoka, sifa za nguzo ya familia. Nataka kuwa nguzo, faraja, okoka vizuri. Acha wokovu wa kubipu, acha wokovu uchwara. Okoka, ama kumaanisha ile madhabahu usiyoijua ya mababu na mababu itakushambulia, una bahati. Muulize Rehema hapa. Wakati ameolewa hapa, huyu hapa. Tulipambana nayo. Hii. Anasema ana nyota, ana nyota, ana nyota, tukimwacha. Nataka kuwa kama nguzo, simama imara. Uwe mcha Mungu, sifa ya pili nimesema. Ya tatu, uwe mtu mwenye huruma. Hurumia familia. Ya nne, uwe mwenye upendo. Hizi nataja sikupe hata maandiko. Nne, ili uwe nguzo ya familia, sifa, uwe mwombaji. Acha maombi kuchwara. Uwe mwombaji, unataka kuwa nguzo ya familia. Mama wawili. Hizi sifa ukiona unapungua moja, tulia, acha habari kushughulikia kule kijiji. Utakusahau mwanangu. Tulia, wewe baki tu kwenye wokovu. Usiende kuchokoza mambo ya watu. Wewe unaenda pale kwenye kilimo alipo mzee kizika babu. Hey, napiga, napiga, napiga. Wewe acha na kupiga. Tulia kimya. Nini? Uwe mtu muombaji. Cha kwanza umaanishe. Usifikiri Gideon alikuwa anapepeta tu ngano chini ya mwaroni. Alipepeta ngano akaambia nenda kaiangushe ile ng'ombe. Niliwahi kukusimulia kitu kimoja hapa kwamba siku moja nilienda na baba yangu mahali, tukapita kwenye familia fulani, akaniambia mwanangu, akaniambia sina, akasema mwaka 1951 hapa alikuwepo chifu. Akachukua akachimba shimo yule chifu. Alipochimba shimo akachukua ng'ombe mwenye zao 11. Alipo pembe za hivi kule nyumbani, mang'ombe ya kule ya kwetu yana pembe za hivi. Anasema wakamshusha yule ng'ombe kama alivyo mchana kweupe, akiwa hai, sio kuchinjwa, akiwa hai, akashushwa pale. Mpaka leo ninapozungumza nawe, mpaka leo yani ukienda pale kwenye ile kaburi ya ile ng'ombe ilipozikwa, umeota mti tukikaa hapa ni kama wanaume sisi watatu hivi. Iko ngoma pale, ukipita usiku wa manane gundi kama zote. Alafu anaibuka mtu anasema mimi nimeibuka nimeokoka. Uokoke uchwara ndio kuipiga ile madhabahu. Ndio kichwa mpaka Gideon. Asubuhi wanakuua. Kuna warokole wengi wamekufa kabla ya wakati. Sema haya mambo ya kana, tazama Kristo akiwa ndani yangu, ya kale yamefanyaje? Weka ile ya kale yamekwisha. Sio umemgonga hapo njiani. Si tunajua kwani ambayo tunaelewa nini? Si wengine wamefanya ni misukule na wanawatumia. Walikuwa wakipita hapa, Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Mtu muombaji. Lakini mtu huyu awe na sifa nyingine ya mwisho, awe mtoaji.
Tulikaa pale.
Haleluya. Awe mtoaji. Ukitaka kuwa nguzo ya familia au utaki kuwa mtoaji, huwezi kuitoa familia. Wapendwa, wapendwa, watu wa Mungu mnaonisikia jioni ya leo kwenye maombi ya familia, listen to me. Familia zetu nyingi zilishakabidhiwa kwa shetani tangu enzi na enzi, ila hatujui. Unataka kuitoa familia kwenye madhabahu za giza, unasema mimi ni kuhani wa familia, mimi ni nguzo, nataka niwe nguzo. Uwe mtoaji, uwe mtoaji, uwe mtoaji, uwe mtoaji, uwe mtoaji. Haleluya. I'm talking with somebody. Uwe mtoaji. Kuna watu wameshajiconnect kwamba hii familia hakuna binti atakayeolewa.
Kuna dada yangu fulani ni kama uoko, anakaa Morogoro, alikuja hapa juzi kati hapa, mchungaji alimuona. Siku moja aliniuliza, aliniambia sasa, mdogo wangu, unamuona? Unaniona mimi? Akasema kwetu tumezaliwa mabinti 7. Mabinti 7, hakuna binti aliyeolewa kwa ndoa isipokuwa mimi peke yangu. Akaniambia, unajua kwa nini mimi nimeolewa kwa ndoa? Na nipo kwa ndoa na naendelea kwa ndoa. Nikasema sijui. Akasema nimelipa gharama. Amelipa nini? Kwenye 7. Yaani wale dada zake wote unakuta mtu ana watoto 4, kila mtoto mume mwingine. Wengine walisha kama wawili washapigwa na HIV washalala. Anasema nimelipa gharama. Ukisikia neno gharama, hapo nyuma kuna utoaji. Amelipa gharama kwa shetani au kwa Mungu aliye hai, sio kazi yangu, ila amelipa gharama. Maana kuna vifungo vingine vya kifamilia. Unaenda unasema mbona sisi? Yaani kuna mtu anajiuliza swali, mbona sisi kwenye familia hatutoboi kwenye masomo? Mtu akiisha form 4 ingoma ngoma imeisha. Mbona sisi? Kwa mfano nina brother yangu mmoja. Yaani nimeshangaa. Brother yetu wa kwanza, yule ambaye kijana wangu alikuja hapa mlimuona. Yule ana watoto kama 9. Hakuna mtoto aliyetoboa form 4. Yaani pale kwenye form 2, form 1, ile ngoma imegonga pale. Wote yani hakuna wa kwenda hata kachuo uchwara. Aliyetoboa tu ni mtoto mmoja alimaliza form 4 na yeye akapiga sijui division 4 sijui 30 na ngapi, akaenda kwenye chuo cha utalii. Yuko kwenye mahoteli ya watu. Sasa hivi kashaoa na mke mwingine nasikia, na kashagonga skani. Ile zile roho. Yaani watoto wake wote. Unasema mimi watoto wangu nataka wasome, nataka wasome, nataka wasome, nataka wasome, waende form 1, chuo kikuu, nataka niwatoe kwenye ukoo. Anasoma mwanangu. Kwenu waliwahi kusoma kina nani? Hutaki kutoa sadaka. Namtolea 200. Na 200 hiyo bahati. Toa sadaka kwa ajili ya familia, hakuna. Kila kitu unaramba, endelea kuramba. Uwe na sifa ya utoaji. Usipokuwa na sifa ya utoaji huna bahati. Biblia inasema Ayubu alikuwa akienda kwenye ibada, anatenga na sadaka. Anasema yamkini wanangu wametenda dhambi, mimi sijui. Utasoma kwa muda wako. Sasa nataka nikufundishe hili somo. Can you start to record again?